Mungu awabariki waliokuja.
Mungu atubariki. Waliokuja, Mungu awabariki.
Mungu awabariki wanaofuatilia Pastor Lucy.
Wanaofuatilia nabii wa Mungu, Mungu awabariki.
Mungu awabariki. Kuna wengine wanatuma sadaka zao
Na wengine wanatoa sadaka zao wakiwa kwa TV, Mungu awabariki.
wakiwa kwa TV. Mungu awabariki. Yeyote atakaonisikilia, Mungu ambariki.
Yeyote anayoshikilia nabii, Mungu awabariki.
Asante sana. Nataka kuongea kuhusu
Pia anaongea kuhusu miti.
miti,
Haleluya, amen.
na ninataka unisikie.
Na pia nataka usikie,
Mungu alazimishi mtu chochote.
Mungu halazimishi mtu chochote.
Mungu anataka mwanadamu ajiamulie
Mungu anataka mwanadamu ajiamulie
uamuzi wake.
uamuzi wake,
Hapendi kulazimisha mtu kitu.
hapendi kulazimisha mtu kitu.
Na ndio maana nilikalisha watu wengine chini,
Na pia alikalisha watu wengine chini,
nikawaambia kwanza wasifanye kazi ya Mungu,
akawaambia kwanza wasifanye chochote.
maana Mungu hataki ufanye.
Mungu hataki ufanye.
Maana sisi tumeitwa kama manabii
Na pia ameitwa kama nabii ama ameitwa kama pasta
au tumeitwa kama pastor. Hukulazimishwa kufanya kazi.
au kulazimishwa kufanya kazi.
Mungu alikuita tu na akawachana na wewe ufanye kazi.
Mungu alikuita tu na akawachana na wewe ufanye kazi.
Hivyo ndio Mkristo alivyo.
Hivyo ndivyo Mkristo alivyo.
Mungu ajipendelezi kwa Mkristo.
Mungu ajipendekezi kwa Mkristo.
Akijipendekeza kwa watu hawezi kuwa Mungu.
Akijipendekeza kwa watu hawezi kuwa Mungu. Haleluya, amen.
Hawezi kuwa Mungu.
Hawezi kuwa Mungu.
Hata mzazi akijipendekeza kwa watoto
Hata mzazi akijipendekeza kwa watoto hawezi kuwa mzazi.
hawezi kuwa mzazi. Watoto wanajua wana heshima ya mzazi wao,
Watoto wanajua kuna heshima ya mzazi wao, na ni kanuni ya dunia.
na ni kanuni ya dunia. Naye watu wanajua, wanadamu wanajua ni lazima waheshimu Mungu,
Wanadamu wanajua lazima waheshimu, ni kanuni ya dunia.
maana ni kanuni ya dunia. Kwa hivyo Mungu hataki kukulazimisha chochote maishani mwako.
Mungu hataki kulazimisha chochote maisha yako. Amen.
Ndio maana Mungu hatakwambia ukuje kanisa.
Mungu hatakwambia ukuje kanisa.
Mungu hatakwambia ulete kitu hapa, kama sio vile Lucia ameleta hizi jogoo.
Mungu hatakwambia ulete kitu kama sio vile Lucia ameleta jogoo.
Lucia alikuwa na nguvu, achukue hizi jogoo ause, maana ni zake.
Lucia alikuwa na nguvu, achukue hizi jogoo auze, mahala ni zake, hajalazimishwa kuleta.
Na ndio maana hajalazimishwa kulete. Na Jumapili alileta gunia ya maragwe,
Jumapili alileta gunia ya maharagwe, hakulazimishwa kuleta.
hakulazimishwa kulete. Hawa wasichana wanaiba na uniform hii ya blue, ni watoto wa Lucia.
Hao wasichana wanaiba na uniform hii ya blue ni watoto wa Lucia, hawajalazimishwa kuibia, wao wenyewe ndio wanaimba.
Wajalazimishwa kuibia Mungu, ni wao wenyewe wanaimba. Mungu hapendi kulazimisha Mungu mtu kitu.
Mungu hapendi kulazimisha mtu, amekupatia kuchagua.
Amekupa kuchagua. Dunia hii ni wewe utachagua.
Dunia hii wewe utachagua, hata maisha ni wewe utachagua.
Hata maisha ni wewe unachagua. Wacha kusema ya kwamba ati ni Mungu alikukataa.
Wacha kusema ya kwamba ati ni Mungu alikukataa.
Hapana.
Hapana.
Ukiona gashosho kamefikisha miaka 60 au miaka 70 na kamefanikiwa, jua haka gashosho kakiwa msichana ake kufanya vituko,
Ukiona kashosho kamefikisha miaka 60 ama miaka 70 na kamefanikiwa, jua haka kashosho kakiwa kasichana akikufanya vituko, haleluya, akikufanya dhambi.
ake kufanya dhambi. Ukipata mtu ni mshosho na ako na mali zake mpaka anawachia wajukuu, inamaanisha ya kwamba huyu mama usichana wake ekufanya dhambi.
Kipata mtu ni na akona mali yake mpaka anawashia wajukuu, inamaanisha ya huyu mama msichana wake hakufanya dhambi.
Maana Mungu adili na wenye dhambi.
Mungu adili na wenye dhambi.
Nitakusomea, nisomee kama mpata.
Haleluya,
Sema amen.
amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen.
Soma. Ogopa mtu ni mzee na ako na mali zake.
Ogopa mtu ni mzee na akona mali yake, na pia atakusomea leo.
Nitakusomea leo. Mimi ni mwalimu wa Biblia.
Nabii ni mwalimu wa Biblia.
Mimi sijawahi enda shule, lakini Biblia naijua yote.
Nabii hajawahi enda shule, lakini Biblia anaijua yote. My God.
Ukikuta nikiambia Karo utasoma hii na hii,
Kikuta akiambia kama anasoma hii na hii, utashangaa sana.
utashangaa sana. Na hivyo ndio nilikuwa nimefundisha Maina.
Hivyo ndio alikuwa amefundisha Maina, na huyu alikuwa anaitwa Huruma, alimfundisha.
Na ule alikuwa anaitwa Huruma. Nilimfundisha. Na Mungu amenipatia hiyo.
Mungu amepatia nabii hiyo.
Mungu akupatii kitu na nguvu.
Mungu akupatii kitu na nguvu, hata baraka hakulazimishi baraka.
Hata baraka. Akulazimishi baraka. Ni wewe unahitaji baraka.
Wewe ndio unahitaji baraka.
Soma tusikie.
Amen.
Malaki
Malaki 3 mstari wake wa 14.
Nyinyi mnasema kumtumikia Mungu hakuna faida.
Wanasema ya kwamba hakuna haja tutumikie Mungu, maana tupate faida.
Hakuna haja tumikie, maana tupate faida.
Tuna haja gani tutii amri ya Mungu?
Tuna haja gani tutii amri ya Mungu?
Na tuna haja gani tuende Tuesday tutupe wakati wetu, tungepata 500 au 1000?
Kuna haja gani tuende Tuesday tutupe wakati wetu, tungepata 500 ama 1000?
Hatuna haja.
Hatuna haja.
Tusikie.
Tusikie,
Kuna faida gani ya kutii maagizo ya Mwenyezi Mungu
Hatuna haja ya kutii maagizo ya Mungu.
hatuna haja ya kutii maagizo ya Mwenyezi Mungu.
au kujaribu kumwonyesha kuwa tumekosa?
Basi ati tuanze kueleza Mungu ati tumekosa.
Ati tuonyeshe Mungu tumekosa, tumuonyeshe atusamehe.
Na tumuoneshe atusamehe. Hatufai kumuonesha.
Hatufai kumuonyesha.
Tutapata faida gani tukimuonesha kosa yetu?
Tutapata faida gani tukimuonyesha kosa yetu?
Si tuko dunia, si alitubia dunia, si tumesaa, si tuko na Bwana, si tuko na watoto, tunahitaji nini ingine?
Si tuko dunia, si alitumia dunia, si tumezaa, si tuko na Bwana, tuko na watoto, tunahitaji nini?
Na mimi asubuhi naamka naenda kujitafutia daily bread.
Na mimi nasubua naenda kutafuta tena, sio Mungu, si ni mimi natafuta.
Si Mungu ananipatia, si mimi natafuta. Kuna haja gani ni mheshimu Mungu?
Kuna haja gani ni muheshimu Mungu?
Faida gani aliyo na mimi?
Faida gani halio na mimi?
Hakuna faida.
Hakuna faida. Amen.
Chochote niko naye si ni jasho yangu, sio Mungu alinipa.
Chochote niko nacho ni jasho yangu, sio Mungu alinipa.
Kama ni yeye angenipa ningemheshimu.
Kama ni yeye angenipa ningemheshimu.
Sio Mungu alinipa, ni nguvu zangu zimenipatia utajiri.
Sio Mungu amenipa, ni nguvu zangu zimenipatia utajiri.
Hata kuamka kwangu ni mimi najiamsha.
Hata kuamka kwangu ni mimi najiamsha.
Kama ningeamshwa na Mungu basi ningemtafuta.
Kama nikiamshwa basi ningemtafuta,
Ni nguvu zangu.
ni nguvu zangu.
Twende.
Amen. Amen. Amen.
Au kujaribu kumwonyesha kuwa tumekosa mbele yake na kutembea kama watu wanaoomboleza? Tuonavyo sisi, hiyo ni kiburi. Watu waovu licha ya kustawi, hata wanapomjaribu Mungu hupata adhabu yao.
Kupata ghadhabu yao.
Amen.
Soma haraka haraka Karo.
Amen.
Nataka tusome ya miti Karo tumalize.
Kitabu ya miti.
Nyambura naomba gas pale.
Amen.
Niwekee gas na safuria na uniwekee ile, na uniwekee maji miti hiyo ichemke hapo.
Gas na miti ichemke.
Haraka haraka.
Amen.
Chukua kalamu na karatasi.
Kwa kalamu na karatasi andika mambo haya.
Andika mambo haya. Wakati mnafurahisha nabii,
Wakati tunafurahisha nabii, nabii anafanya
nabii anafanya vitu si za kawaida
vitu sio za kawaida. Haleluya.
kwenyu na anawasaidia.
Kwetu na anatusaidia.
Lakini kama ufurahishi nabii, anakaa karibu, anaondoka karibu na wewe, maisha inaanza kuwa mabaya.
Kama haufurahishi nabii, anaondoka karibu na wewe, maisha inaanza kuwa mabaya.
Na ndio maana wakati ulikuja huku, wakati tulijuana, maisha yako ilianza kubadilika.
Wakati ulikuja huku, wakati ulijuana na maisha yako ilianza kubadilika.
Lakini ikuwa imebadilika mbeleni, maana haukuwa na Mungu.
Haikuwa imebadilika mbeleni, haukuwa na Mungu.
Wakati tumekosana,
Wakati umekosana na nabii, maisha yako imebadilika tena, tena imerudi vile ilikuwa.
maisha yako imebadilika tena. Tena imerudi vile ilikuwa.
Amen.
Hiyo ndio tofauti yako kujua Mungu.
Hiyo ndiyo tofauti yako kujua Mungu.
Nabii kazi yake ni kukuonea.
Kazi ya nabii ni kukuonea.
Andika hapo.
Amen.
Nabii anakuonea, na nabii kuna vitu atakupatia, lakini hautatipata kwa mtu mwingine.
Nabii anakuonea. Kuna vitu atakupatia, lakini hautajipata kwa mtu mwingine.
Ndio maana anaitwa nabii.
Ndio anaitwa nabii.
Zamani alikuwa anaitwa muonaji,
Zamani alikuwa anaitwa muonaji, sasa hivi anaitwa nabii.
sasa hivi tunamuita nabii. Nabii ako na uwezo wa kutengeneza mahali hakuna njia.
Nabii hako na uwezo wa kutengeneza mahali hakuna njia.
Na nabii kazi yake ni kutengeneza mahali kumekufa.
Kazi ya nabii ni kutengeneza mahali kumekufa.
Ndio maana Elijah anasema aletewe bakuli na chumvi.
Elijah anasema aletewe bakuli na chumvi.
Wanawake walikuwa wanakunywa maji inatoka mimba.
Wanawake walikuwa wanakunywa maji, inatoka mimba.
Akasema lete bakuli, bakuli mpya na ulete chumvi.
Akasema leta bakuli, bakuli mpya na ulete chumvi.
Wakati alipea wale wanawake na akasema ng'ombe na mbuzi pewe, mimba haikutoka tena.
Wakati alipea wale wanawake, akasema ng'ombe na mbuzi pewe, mimba haikutoka tena.
Nabii kazi yake ni suluhisho.
Nabii kazi yake ni suluhisho.
Nabii anasuluhisha.
Nabii anasuluhisha, kazi yake ni kusuluhisha.
Kazi yake ni kusuluhisha. Nabii.
Nabii,
Amen. Amen. Amen.
Lakini kama utakaa kwa nabii na utabui nabii na uheshimu nabii, hawezi akakupatia suluhisho.
kama utakaa kwa nabii na utabui nabii na uheshimu nabii, hawezi akakupatia suluhisho.
Amen.
Maana nabii ni suluhisho.
Nabii ni suluhisho.
Amen.
Pastor ni wa kurudisha.
Pasta ni wa kurudisha.
Nabii ni wa kukemea Na kurudisha.
Nabii ni wa kukemea Na kurudisha.
Amen. Amen.
Nabii ni mtu wa kwenda juu.
Nabii ni mtu wa kwenda juu, ni kupaa.
Ni kupaa. Nabii anapaa.
Nabii hanapaa.
Usipoelewa nabii haraka,
Usipoelewa nabii haraka, nabii hatakupita.
nabii atakupita. Maana nabii si wa kubembeleza.
Nabii si wa kubembeleza.
Nabii ni mkali.
Nabii ni mkali.
Anatumiwa na malaika anaitwa Gabrieli.
Anatumiwa na malaika anaitwa Gabriel.
Na malaika wa pili anaitwa Mikaeli.
Malaika wa pili anaitwa Mikaeli.
Ndio maana nabii anaua.
Ndio maana nabii anaua.
Amen. Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi.
Amen. Amen.
Na ndio maana unaona nilikuja huku kukiwa jangwa, hakukuwa na watu, nikatengeneza.
Nabii alikuja huku ukiwa jangwa, hakukuwa na watu, akatengeneza.
Sasa hivi huku ni mji, nikapanda miti kukakuwa vile kuko.
Sasa hivi huku ni mji, akapanda miti kukakuwa vile kuko.
Kuna watu wanaweza taka kukua kama hapa,
Kuna watu wanaweza taka kuwa hapa,
lakini watu hii boma haiwezi kuwa kama boma ya mtu mwingine.
hii bomba haiwezi kuwa kama ya mtu mwingine.
Maana mimi niko na siri fulani
Na pia kuna siri fulani anaofanya hapa.
ninaofanya hapa. Ndio maana nimekupatia vitabu za miti.
Kila amekupatia vitabu za miti.
Pigia Yesu makofi. Nabii hakuna suluhisho ana ya maisha yako.
Nabii hakuna suluhisho ana ya maisha ya wanadamu, lakini nabii ni mtu anapenda kufurahishwa.
Lakini nabii ni mtu anapenda kufurahishwa. Nabii ni mtu anapenda kubembelezwa.
Nabii ni mtu anapenda kubembelezwa.
Kipawa chake ni ya kubembelezwa.
Kipawa chake ni cha kubembelezwa.
Nabii usipombembeleza, nabii ataona kitu yako na hatakwambia.
Usipombembeleza ataona kitu yako na hata kwambia.
Nabii.
Nabii,
Na ndio maana watu walitoka mbali sana wakaenda kutafuta manabii.
watu walitoka mbali sana wakaenda kutafuta manabii.
Maana kupata nabii ni kitu ya mdhamani sana.
Kupata nabii ni kitu ya thamani sana. Haleluya.
Nabii ako na uwezo wa kutuliza dhuruba.
Nabii ako na uwezo wa kutuliza dhoruba.
Nabii ako na uwezo wa kutuliza dhuruba ya Kenya.
Nabii anaweza kutuliza dhoruba ya Kenya.
Nabii ako na uwezo wa kutuliza dhuruba ya dunia.
Ako na uwezo wa kutuliza dhoruba ya
Ni vile watu hawajui uwezo wa nabii.
vile watu hawajui uwezo wa nabii.
Nabii ni mtu mkubwa mno.
Nabii ni mtu mkubwa kutoka kwa Mungu, ni nabii
Kutoka kwa Mungu ni nabii. Kutoka kwa Mungu, nitakusomea pale.
kutoka kwa Mungu. Amen.
Kutoka kwa Mungu ni nabii.
Kutoka kwa Mungu ni nabii. Haleluya.
Amen.
Nabii ni kinywa cha Mungu.
Nabii ni kinywa cha Mungu.
Nabii ni kinywa.
Nabii ni kinywa.
Ndio nakwambia ukimwi ukauke.
Ndio anakuambia ukimwi ukauke, ukimwi unakauka,
Ukimwi unakauka.
Amen.
Kansa ikauke.
kansa ikauke, kansa inakauka.
Kansa inakauka. Maana nabii ni kinywa cha Mwenyezi Mungu.
Nabii ni kinywa cha Mwenyezi.
Amen.
Piga Yesu makofi.
Amen. Amen.
Mungu akaniambia,
Mungu akaambia nabii, andika 6 months, miezi 6,
andika hapo, 6 months, miezi 6. Weka karibu na huko, usiniweke karibu na mimi sana. Miezi 6 nitumie dawa ya miti.
miezi 6 atumie dawa, dawa ya miti
Walio nyumbani natumia dawa za miti.
walio nyumbani, na pia anatumia dawa za miti.
Unasiona nikichemsha pale.
Naona nabii akichemsha pale mlio nyumbani, na pia anatumia dawa za miti.
Mlio nyumbani natumia dawa za miti. Leo dawa ninaochemsha
Leo dawa anaochemsha ni aina 7
ni aina 7. Ni ya kuosha watu uso
ya kuosha watu uso,
wapate kibali.
watu wapate kibali.
Amen.
Jumapili ya leo
Jumapili ya leo
ninachemsha miti.
anachemsha miti,
Ndio hii unaiona.
ndio hiyo unaiona, hiyo ni miti,
Hii ni miti. Ninachemsha miti hii.
na pia anachemsha miti hiyo, ataiweka kwa maji,
Nitaiweka kwa maji. Ongeza maji haya. Itachemka hapo.
itachemka hapo.
Baadaye nitachukua kitu najua.
Baadaye atachukua kitu, unajua, atachukua magadi.
Nitachukua magandi. Magandi ni kitu unajua.
Magadi ni kitu unajua,
Ni ile magandi tunapeanga ng'ombe.
ni ile magadi tunapea ng'ombe, na pia atakusomea vile magadi iko na magadi inaitwaje hiyo magadi,
Nitakusomea vile magandi iko na magandi inaitwaje. Hiyo magandi nitaweka ndani ya miti hii.
na pia ataweka ndani ya miti hii.
Nikiweka hii magandi
Akiweka hiyo magadi atawacha ichemke.
nitawacha ichemke. Ikichemka vizuri, asante.
Ikichemka vizuri,
Ikichemka tu Vizuri, ndio nitaosha watu naye.
ikichemka Vizuri, ndio ataosha watu nayo.
Unaoniona kwa TV, angalia hapa, hii ni magadi, magadi ya kawaida.
Na hona nabii wa Mungu wa TV angalia, hiyo ni magadi, magadi ya kawaida,
Haya, hii ni magadi, mnaona hiyo ni magadi
hiyo ni magadi. Mnaona, hiyo ni magadi
na hii ni magadi.
na hiyo ni magadi.
Sasa nitaiweka hapo, nitawacha ichemke, nitaosha watu uso naye,
Sasa ataiweka hapo, atawacha ichemke, ataosha watu uso nao, alafu ashukuru Mwenyezi Mungu.
alafu nishukuru Mwenyezi Mungu. Hakuna kitu kingine nitafanya.
Hakuna kitu kingine atafanya.
Asante. Sasa msikilizaji wangu ulio nyumbani, naomba usikize vitabu hizi za miti. Vitabu za miti, ulio nyumbani, ulio kanisani, andika vitabu hizi ndio usijiulize ni vitabu gani. Soma tusikie. Karo, soma haraka haraka jamani. Vitabu za miti. Na Yeremia
Yeremia 46 mstari wake wa 11.
haraka.
Yeremia 46 mstari wake wa 11.
Asante.
Pandeni geredi enyi watu wa Misri,
Pandeni miti nyinyi watu wa Misri,
mkachukue dawa ya mti wa mharamu na mpone.
mkachukue dawa ya mti ndio muweze kupona. Twende.
Mmetumia dawa nyingi bure,
Mmetumia dawa nyingi bure, lakini mpokei uponyaji. Mna pesa, hamna maisha, na miili yenu ni magonjwa. Na ndio maana hakuna kitu mnapokea. Twende.
hakuna imeweza kuwaponya.
Hakuna mtu ameweza kuwaponya. Hiyo ni kitabu ya kwanza, msikilizaji wangu, na pale kwa TV mnaandikiwa vitabu. Pale kwa TV tutakuandikia vitabu, tutakuandikia vitabu ndio uweze kusoma. Twende haraka haraka.
Ufunuo 22 mstari wake wa 2.
Ufunuo 22 mstari wake wa 12.
Mto huo utiririka kupita katikati ya barabara.
Huyo mti unatiririka kutoka katikati ya barabara, unatiririka.
Kando
Mti kutiririka ni maji inatiririka. Na huu mti unasaa mwaka mara 14. Twende.
mto huo uliko karibu na mti wa uhai unaozaa matunda mara 12 kwa mwaka, yaani kila mwezi, na majani yake ni dawa ya kuponya watu wa mataifa.
Kwa mwaka, kila mwezi. Na majani yake ni dawa ya kuponya mataifa. Somo ya mwisho hiyo ndio tutamaliza naye. Ndio ni kuongereza tu bila kamera. Matawi dawa. Ndio maana mmehangaika kwa manabii hampati chochote. Maana kila mahali mnaenda hamtumiki. Andika kwa kitabu yako, utumiki.
Tumiki.
Nabii anafaa kuona vile unatumika, akupe siri ya mafanikio.
Yes.
Lakini huwezi pewa siri ya mafanikio maana wewe ni mjuaji.
Yes.
Wewe ni mjuaji.
Yes.
Soma.
Kutoka 15 mstari wake wa 23. Walipofika mahali panaitwa Mara, hawakuweza kuyanywa maji ya Mara kwa sababu yalikuwa machungu.
Mara. Maji yao ilikuwa machungu.
Kwa sababu hiyo mahali pakaitwa Mara. Basi watu wote wakalalamikia Musa wakisema, sasa tutakunywa nini? Hapo Musa akamlilia Mwenyezi Mungu, naye Mungu akamwonyesha kipande cha mti, na Musa alipotumbukiza majini, yale maji yakawa mazuri.
Mungu akamuonesha Musa kipande ya mti, akaweka ndani ya maji, maji hiyo ikapona. Kila unahitaji msaidizi. Unahitaji maneno mengi wewe, unahitaji tu msaidizi mami. Lakini kwa sababu ya kiburi huwezi kupata msaidizi.
Amen.
Somo ya mwisho Karo.
Wafalme wa Pili 20 mstari wake wa 7.
Asante.
Basi leteni tini la mti wa mzaituni. Basi leteni tini la mti wa mwarobaini, mliweke kwenye jipu lake, naye apate kupona.
Basi asante.